Hatimaye asubuhi iliwadia baada ya hekaheka za siku nzima ya jana. Niliamka kitandani ambapo tunalala sote watatu. Nikashuka sakafuni na kuangalia saa. Ilikuwa ni alfajiri sana, saa 10. Nilipanga kabla jua halijachomoza niwe nimepata chochote cha kuingiza 100 au 200 ili tupate chakula leo jioni. Basi taratibu nilijongea mlangoni. Nikafungua mlango taratibu ili nisiwasumbue kaka na mdogo wangu Luka. Nilibahatika kutoka na kuurudishia mlango. Sasa nakutana na giza. Nikawaza nianzie wapi nikutane na bahati yangu. Mdogo mdogo nilinyanyua mguu na kuanza mwendo kutafuta sarafu. Niko njiani, lakini maneno ya baba yananirudia kichwani. Nyie sio watoto wangu, sijawahi kuwa na familia, mfe mbele yangu. Niliyakaza macho nisiruhusu machozi au maumivu yaniharibie siku. Nikakumbuka maneno ya mwisho ya mama kabla hajafa. Mama alituambia, nyie ni watoto wangu, nyie ni ndugu, vipenzi vyangu. Hata nikiondoka leo najua bado mtapendana kama mlivyonifundisha maana ya upendo. Japo nimechelewa kuthamini nafasi yenu kwangu, lakini najua nimeacha mbegu imara duniani. Mnisamehe sana wanangu. Bado nilijikaza nisiruhusu historia iniharibie siku. Nilitembea umbali mrefu kusaka chochote. Bahati, nilifika katika eneo ambapo inaonyesha kuna dalili za ujenzi zinaendelea asubuhi na mchana. Nilitabasamu kidogo na kusogea eneo lile. Nikapepesa macho kushoto na kulia, huenda nitamwona yoyote alfajiri hii. Lakini wapi? Nikaamua kujiegesha pembeni kidogo na msingi uliokuwa umejengwa, nisubirie pakuche ili niwaone watu. Sekunde zilihesabu, dakika, lisaa, hatimaye ikatimia saa 2:30 asubuhi tangu nifike eneo hili. Lakini bado hakuna alijitokeza. Niliwaza nyumbani nimemwacha kaka na Luka. Je, watakuwa na hofu kuhusu mimi kwa sababu sijawaaga? Ndipo nikasikia sauti za miguu zikijongea kuja upande wangu. Nilikuwa ni sahihi, walikuwa ni watu wawili wanaongea. Haraka niliinuka na kujiweka sawa. Waliponikaribia nikawasalimu kwa adabu. Walikuwa ni vijana wawili wa kiume, wote wanaonekana kuwa ni wafanyakazi wa eneo hili. Waliniitikia na kuendelea na mazungumzo yao. Ili nilazimu kusubiri wamalize kuongea ndipo niwaeleze shida yangu. Ilichukua dakika 15 hadi walipomaliza kuongea. Ndipo nikamfuata kijana mmoja na kumuomba kama anaweza kunisaidia nikapata chochote cha kufanya ili jioni tupate chakula mimi na ndugu zangu. Alionekana mtata sana, lakini mwelewa. Aliniambia, kijana, unaonekana mdogo sana. Watu wa rika kama lako wapo darasani sasa, lakini wewe unahitaji kazi. Akacheka kidogo. Ni sawa, unaitwa nani? Aliniuliza, na mimi sikusita kujitambulisha kwake. Naitwa Amani, nina miaka 14. Alikubaliana na mimi kwa kutikisa kichwa, kisha akaniambia niongozane naye. Kichwani nilikuwa nawaza kwa sababu bado sikujua kama amekubaliana na ombi langu, hivyo moyo wangu ulijawa na shauku ya kujua huko aliponiambia nimfuate. Tukiwa tunatembea, alianza kuongea kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Calvin, ni msimamizi msaidizi hapa site. Kampuni yetu ndio inasimamia mradi huu na kupeleka kwa mhandisi wa eneo hili ili akubaliane na ombi lako. Nilimwelewa, hivyo nilitikia sawa. Tulifika kwa huyo mtu anayedai ni mhandisi wa eneo hili. Nikajitambulisha tena na nikamweleza shida yangu. Mzee alitikisa kichwa kwa huzuni baada ya shida niliyomwelezea. Alikubaliana na mimi na kuniruhusu nifanye kazi ndogo ndogo kutokana na umri wangu, na kwamba ujira wowote nitakaolipwa jioni ndio utakuwa haki yangu. Sikupinga. Niliwashukuru wote wawili kisha nikatabasamu. Angalau hili limenipa faraja ya kuweka tabasamu tena usoni kwa Luka. Heka heka zilikuwa ni nyingi. Kazi hazikuwa za kawaida. Kwa mara ya kwanza nilijihisi mtu baada ya kukutana na kundi kubwa la watu. Uzuri wote wanazungumza lugha moja na kuelewana.
Licha ya hayo yote, nilifanya kazi nilizoelekezwa kwa bidii sana. Lengo ni kufurahisha walioniamini ili kesho nipate nafasi pia. Jioni ilifika. Kaka Kelvin alinipokea, aliniita na kunipatia shilingi 5,000 na kuniambia nimefanya vizuri. Haikuwa hela kubwa, lakini nilishukuru kana kwamba sitashukuru tena, hadi yeye akanishangaa. Ilikuwa ni kubwa kwangu. Nilimwomba niondoke na yeye akaniruhusu. Uso wake ulionyesha amefurahishwa na mimi. Hivyo nikamwahidi kurudi tena kesho. Safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Umbali ni ule ule niliotumia asubuhi. Jioni jiji lilikuwa limechangamka sana kwa sababu kila mtu ndio anatoka katika majukumu na kurejea nyumbani. Hatimaye nikafika nyumbani na kumkuta kaka James yupo na rafiki yake wa kike, wamekaa mbele ya mlango anazungumza. Nilistaajabu kidogo kisha nikawasalimia. Mkononi nilikuwa nimebeba mfuko mweusi. Nikamuuliza kaka, Luka ameenda wapi? Kaka James aliinuka na kunisogelea. Alionekana mwenye hasira sana. Niliogopa. Akaniuliza nilikuwa wapi kwa ukali hadi nikaangusha mfuko chini. Kabla sijamjibu, kaka alinizaba kofi shavuni, kisha akaanza kufoka. Ulikuwa wapi Amani? Ulikuwa wapi? Nijibu. Nani amekupa ruhusa na kutoka asubuhi kurudi usiku? Unatoka unavyojisikia sasa, au sio? Sasa wewe ndiye mkubwa kuliko mimi. Nijibu Amani. Nijibu. Unafikiri mimi siumii kuhusu haya mateso? Ninafurahi kuishi hivi? Nijibu. Nijibu haraka. Leo lazima nikuadhibu. Kaka yangu James alitafuta tawi la mti kisha akaanza kunichapa nalo. Alinipiga sana. Alinipiga pasi na huruma. Alinipiga tena na tena. Makosa. Nilijiuliza mara mbili mbili. Makosa yangu ni kwenda kujitafutia riziki, kwenda kutafuta chochote kwa ajili ya sisi kula. Haya ndio makosa. Alinipiga sana pasi na kulia, lakini bado aliendelea kunipiga. Kaka,